Na mtazamaji, nao maelfu ya Wakenya wakisafiri vijijini kujumuika na jamaa na marafiki kwa sherehe za Krismasi, wengi wanalalamikia hali ngumu ya kiuchumi inayowalazimu kupunguza matumizi kama walivyozoea. Baadhi ya wale tuliozungumza nao, mtazamaji, maeneo tofauti nchini, wanasema kwamba kando na ilivyokuwa hapo awali, wakati huu wamepunguza bajeti zao kuhakikisha wanasalia na fedha za kukimu mahitaji mwakani. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Nyamira mjini, Brenda Mora na wanawe wawili wamo ndani ya duka la jumla. Wamefika hapa kununua bidhaa za nyumbani tayari kwa sherehe za Krismasi siku ya Jumatatu. Ila kinachomshangaza ni bei ya bidhaa ilivyopanda, hali ambayo itamlazimu kukata bajeti.
Inabidi tu assume Christmas sababu January imefika, kuna school fees, so una assume tu sababu ya hii economy, uchumi imekuwa mbaya. Ukiangalia vitu ziko juu sana, sababu kama unga hapo kitambo tulikuwa tunanunua kitu 150, saa hii nakaribia hapo 220.
Hayuko peke yake, kwani Joseph Mireri ni mwingine ambaye amelazimika kununua tu pakiti moja ya unga wa ngano na mafuta lita 1, angalau jamii yake ipate kula chapati Krismasi.
Kama saa hii nimenunua unga moja, na kuombea tu last year nilikuwa nanunua kama unga sita, saa hii nimenunua moja. At least watoto wapate ndasi moja moja. Naona hali ya maisha imekuwa ngumu, na ukiona saa hii nimenunua hii mafuta, nilikuwa napikia ile ya liquid, saa hii nimenunua hii sababu maisha imekuwa ngumu, ndio at least tuone kama maisha inatusukuma namna gani.
Hii season tulikuwa na expect tuuze because already tumeweka stock mingi sana. So the moment, kama hatutauza hiyo stock yetu bado itabaki huko. So na kazi iko chini sana, na wenye wanakuja wana complain, na customer wenye wanakuja wana complain bei iko juu sana sana. Na saa hii kazi iko chini, hakuna customers ndani.
Jijini Nairobi, wale wanaosafiri kuelekea maeneo tofauti nchini wanatueleza kuwa walilazimika kuweka kwenye akiba pesa za usafiri msimu huu licha ya kuwepo kwa hali ngumu ya kiuchumi.
Mi mwenyewe ni mfanyikazi wa nyumba, huwa naweka pesa kidogo kidogo, najua hii ni ya usafiri na hii nitaenda kununulia mama sukari na watoto nyumbani, so yenyewe uchumi si poa.
Lakini kuna wale wanaosafiri na bidhaa zao kutoka miji mikuu hadi vijijini, kisa na maana ukosefu wa hela za kulipa kodi za nyumba na utovu wa usalama.
Kiona tumekuja na kitanda hivi sio kutaka kwetu kwa kweli. Ni maisha yamekuwa magumu sana na hatuwezi afford kuweka vitu labda kule mashambani pia. Unaona unatembea na vyombo vyako. Ingekuwa ni sawa kama labda si watu wa jua kali tunalipwa vizuri, ungekuwa labda unanunua kitanda kingine kule nyumbani na kule pia penye unafanya kazi unanunua kitanda kingine.
Hali ya gharama ya maisha imepanda na lazima uwezi wacha vitu vyako kwa nyumba, lazima utalipia. Sasa unaposafiri unasafiri nayo, ukirejea basi unaweza tafuta nyumba ingine yenye iko na at least bei ya chini kidogo.
Matarajio yao mwaka ujao ni kuwa serikali itaweka mikakati ya kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.